Kamishna yuko mbali sana ni?
Eh? No, they are on the way coming, right?
Na hapa nimekuja kufungua duka letu la kwanza hapa Tanzania ambalo litakuwa linauza nyamapori. Labda wengi mtauliza nyamapori hawa wanapatikana vipi? Nyamapori hawa watapatikana kwa njia zifuatazo. Kwanza, watapatikana kwa njia za vibali maalum vya uwindaji ambavyo vinatolewa kwa wawindaji wa ndani, na pili, vitapatikana kwa wawindaji wa kitalii ambao wanakuja kuwinda. Wao wanahitaji hasa kuchukua nyara kama vichwa na vitu vingine, lakini nyama wanabakiza. Kwa hiyo nayo italetwa katika maduka kama haya, lakini kubwa zaidi itapatikana kwa sisi wananchi kuanza kuanzisha ranch za kufuga wanyamapori. Utaratibu wa kuanzisha maduka kama haya upo wazi. Nadhani mkifika, ukiingia kwenye Tawa, ukienda Tawa utapata utaratibu wote, uko wazi kabisa. Unaomba na watakuruhusu kufanya hivyo. Na license hizi sio nyingi sana, tutazitoa chache kwa sehemu chache, sio nyingi kiasi hicho. Akipata utaratibu wote umewekwa wa jinsi ya kupata nyama.
Tawa ndio msimamizi mkuu wa masuala yote yanayohusu matumizi ya wanyamapori kwa upande wa uvunaji. Na unapoongelea uvunaji wa wanyamapori ni pamoja na kuwinda. Na hili bucha mnaloliona mbele yenu linatokana na kuwindwa kwa wanyama. Kwa hiyo wanyama wamewindwa na wamekuja hapa kwa ajili ya kuuzwa kwenye bucha hili. Sasa leo tuko hapa kwa ajili ya kuzindua rasmi mabucha yatakayojihusisha na uuzaji wa wanyamapori Tanzania. Sitaki kusema mengi kwa sababu msemaji mkuu leo kwenye hii hafla ni mwenyekiti wa bodi. Isipokuwa tu niwaachie ujumbe kwamba ukitaka kula nyama ya porini ijue Tawa, kwa sababu huwezi kuijua Tawa, huwezi kula nyama ya porini bila kuijua Tawa. Karibuni sawa sana Tawa, karibuni sana mule nyama ya porini. Karibuni kwenye bucha letu kwa hapa Dodoma.
Leo hii nimezungumza na moja humu humu, anasema toka azaliwa hajala nyama ya mnyama ya porini. Kwa hiyo hata kama haina faida, lakini yeye leo ni fursa kwamba amefurahi kuja kukutana na nyama ya porini. Kwa hiyo watapata faida kula nyama ya porini, bei pia ni chini kuliko ya ng'ombe. Na sisi pia kuhifadhi wale wanyama, kuwa na tamaa kwamba shamba langu liendelee kuwa na mbegu, wazae zaidi, kwa sababu yanaondoka wengine kuja kwenye bucha. Naam.
Nimefika umri huu sijaona bucha, sijaona serikali yoyote iliyopita ikaidhinisha kula sisi wanyamapori, na kwamba wanyama hawa ni wetu, lakini tulikuwa tunawakosa. Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Rais aliyopo kuidhinisha jambo hili, tunalishukuru, na tungeomba kwamba hiyo ni kitu endelevu, kwamba wananchi wengi wanapenda nyama ya pori, lakini hawana nia ile, hawana njia ile ya kuipata. Lakini kwa kuwa rais wetu ameidhinisha kitu kama hichi, basi hilo ni jambo endelevu ambalo litatusaidia sisi wananchi kuweza kupata nyama ya pori. Kwanza nyama ya pori ni nzuri, haina madhara yoyote kama nyama za kawaida zinazopigwa sindano na kama wanadamu na nini.